Mwana HAS-BLLION, wizi mitandaoni umekuwa ni mkubwa mpaka sio vizuri kuweza kuelezea. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiibiwa kutumia akaunti zao mama zaidi za mitandao ya Instagram, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiibiwa kutumia akaunti feki za mitandao ya Instagram. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiibiwa kutumia mitandao mingine ya kijamii, kwa mfano Facebook. Kuna akaunti fake za Facebook ambazo zimekuwa zikitengenezwa, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kushuhudia hata kwa macho yetu baadhi ya marafiki ama kujishuhudia wenyewe tukiwa tumepigwa na kuibiwa kwa kutumia akaunti feki za mitandao ya kijamii, ambapo sisi watu tunawapa uaminifu mkubwa zaidi, lakini mwisho wa siku tunajikuta kwamba tunalia. Miongoni mwa watu ambao Mwana HAS-BLLION amejikuta kwamba na wao pia na umaarufu wao wanakuja mtandaoni na kuweza kulalamika na kuweza kuelezea baadhi ya watu ya kwamba jamani, ifikie mahara sasa tuache kuwa tunafanya vitu ini mradi tunafanya. Unadanganywa huko, unakuja kunilalamikia mimi kwa kutumia akaunti yangu mama zaidi ya mtandao ule wa kijamii. No, I won't agree with you. Zari the Boss Lady ameweza kushare na sisi akaunti feki ambayo imewaibia watu wengi zaidi kwenye mtandao wa kijamii, na alichoweza kukifanya kwa upande wake yeye ameshare na sisi picha ambazo amezi screenshot, na mara baada ya kuweza kuzi screenshot then akawa ameshare na sisi ujumbe mzito ambao yeye ameweza kuandika kwa ajili ya watu ambao wote ambao wamekuwa wakiibiwa wakifanyia biashara akaunti hizo kuweza kuhakikisha kwamba hawaibiwi na wanakuwa okay kwenye kile ambacho kitakuwa kinajitokeza. Nimepata nafasi ya kuweza kusoma email ambayo iliweza kujitokeza. Nadhani mtu ambaye tayari alikuwa tayari ameshaweza kumtext Zari akashia mpaka hizo email ili watu waweze kuzisoma. Sasa kuna email ambayo inaitwa Zarina Trale, Zarina Tlale, Zarina Trale, ambayo ni email ambayo ilikuwa imetumwa majira ya saa 9 na dakika 48 hivi. Then akawa ameandika hivi: "Go back to the pages you gave your money and eat. When I write and warn people about scams which are posted on fake pages, you akawa ametukana kidogo, don't believe until you have seen robbed, then you come claiming. I don't do any public business with anyone. I don't give people jobs. I don't take people abroad. I don't ask people for money in the name of Zari Foundation. All that is fake. Go back where you were robbed. Enjoy your weekend, father." So ni ujumbe wa kwanza wa email ambayo alikuwa ameipata majira ya saa 9 na dakika 48 hivi, na mara baada ya hii email kuweza kujitokeza, baadaye pia Zari aliweza kuscreenshot email nyingine ambayo alikuwa ameipata majira ya saa 9 na dakika 50 hivi, dakika mbili zilizokuja kupita baadaye. Na kwa upande wa hii hapa aliandika hivi: "I'm also posting this conversation because it's people like you with a small brain who get robbed and tarnish my name." Nadhani amesema tarnish my name. Since when have you seen me asking anyone for the help or any of my verified pages? You got robbed because you are akatukana. Leave me out of it. So ni moja kati ya conversation ambazo zilikuwa zinaendelea kutumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao ule wa Gmail, nadhani Gmail, kwa sababu hii ni akaunti ambayo inaonekana Zari kwa kutumia akaunti yake alikuwa anamjibu mtu ambaye anafahamika kwa jina la, kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuisoma vizuri, nadhani mtakuwa mmekutana hilo jina linaitwa Joeria. So Zari alikuwa anamjibu Joeria mara baada ya Joeria kuweza kumtumia Zari saa 9 na dakika 48, then Zari akawa ameipokea hiyo, na saa 9 na dakika 50, baada ya dakika 2 tu kupita, akawa ameisoma na kuweza pia kureply. Lakini pia mwana HAS-BLLION ni kwamba Zari ameshare na sisi pia barua ambayo ilikuwa inaonyesha malipo, yani request for payments, ambayo ilikuwa imeandikwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 2021. Nadhani ni kama ndani ya wiki hii hii ambayo tunaenda kuimalizia, sababu tarehe 15 na siku ya leo ndo wiki tunaenda kuikata. Kwa hiyo ni siku chache tu ambazo zimepita baada ya hii conversation kuweza kujitokeza. Zari mara baada ya hii kuweza kujitokeza, ametumia pia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushana wana HAS-BLLION, kuwaelekeza ni kwa namna gani ambavyo hatamani kuona anajitokeza, lakini pia kuweza kutoa onyo. Ameandika hivi: I keep warning you, get robbed at the expense of your small brain. Ya kwamba jamani, nitaendelea kuwaonya ya kwamba mtaendelea kuibiwa kwa sababu ya akili zenu hizo ambazo mnazo. Then akaandika namba 1, I will never take responsibility for things I didn't do. I will keep warning you, so try whatever it is at your own risk. I think she finally went to my actual page and I found my real email. And the question is, why didn't you use the same approach to ask me if the people she was talking to are legit? Why now? Go back where it started. Then nafasi ya pili ama namba 2 akaandika, I will not stop exposing you. This one has sent me a registered email. You know I post about the college and it's easy to Google and find the address. I can't wait to meet this bwana, this in the court. Everyone who knows me, I don't do messenger or even respond to my Instagram DMs. And sir, I want to see your conversation and the WhatsApp number you were chatting to. Thank God with technology now everything is very traceable. So ni moja kati ya vitu ambavyo amehitaji kuweza kumsaidia, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvisema ni kwamba hataweza kuacha kuweza kuexpose watu ambao wamekuwa wakijitokeza na kuweza pia kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa sio halali, kwa sababu pia vinakuwa vinamuumiza na yeye kwa namna moja ama nyingine. Na finally akaja kumalizia kuandika hivi, I never ask for financial aid. I don't take people abroad for the jobs and I don't ask money to do Zari. I don't do any of that. Hivyo akimaanisha kwamba jamani, mimi huwa siombi pesa na huwa sichukui watu na kuwapeleka nje ya nchi, na sijawahi pia kuweza kuomba mtu pesa kwa ajili ya kukamilisha jambo. Yaani kwa kifupi huwa sifanyi jambo lolote kama hilo. Message nzito ambayo Zari the Boss Lady ameshare na wana HAS-BLLION hutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na nilipoipata ningesema sina budi kushare na mwana HAS-BLLION ili aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Mwana HAS-BLLION, kwa sababu kazi yangu mimi ni kuwa na kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipata. Endelea kuwasemia HAS-BLLION kwa ajili ya kuzipokea pia hizo update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nitaendelea kupa hizi update kila ambapo mimi nitakuwa nimeipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.